Bwana, mambo bado yako vizuri zaidi na pembeni yangu nipo na Asma ambaye ametoka kuperform hapa kwenye usiku wa tuzo za comedian bora ambao zinaenda kufanyika kule Oyster Bay siku ya tarehe 22. Asma, mambo vipi?
Poa.
Kwanza hongera kwanza kwa kazi.
Asante.
Na ukubali sana mwanangu.
Shukran sana.
Yes, umesema kupigia kula namba ngapi ngapi?
Ni T T A C ni TCA 016.
Yes, na imani kwamba comedy ni kitu ambacho kinakupa ugali na unafanya uishi na watu wakufahamu. Inapotokea pengine mtu anataka kutia doa katika kile ambacho unakifanya, wewe unamchukuliaje?
Mimi naweza nikamchunga tu ni mpango wa shetani. Namweka kwenye hilo group.
Unamweka kwenye group. Hivi karibuni nadhani umesikia sikia skendo fulani hivi kuhusu Baba Levo, Koi, mara kuhusu comedian, mara kitu gani. Nadhani umesikia ile.
Nimesikia.
Lakini kuna watu wanazungumza kwa tofauti tofauti, wengine wanasema na beef lao, wengine wanasema kwa sababu ya Asma, wengine kwa sababu ya vitu vingine. Hebu tuambie Asma.
Hapana, sihusiki hapo.
Hahusiki kabisa. Wana beef lao wenyewe kabisa. Sidi anasema kwamba kwa sababu ya ile Seven Media sio ya kwake.
Sijui.
Eh?
Sijui.
Hujui kabisa. Sawa, baka turudi hapo sasa. Unatuambia nini kwa wale wanawake ambao pengine na wao wanatamani kuwa kama wewe comedian?
Ni rahisi sana, wasiogope.
Okay.
Aje ajaribu afu aone matokeo yanakopo vipi. Ila asiseme ni ngumu lakini ajaja. Aje.
Lakini sasa mpaka wewe na kipaji chenyewe sasa.
Kipaji kitapatikana huku kwengine hatuna vipaji, tuna force tu.
Unatumia muda gani kuandaa hivi vitu ambavyo unafanya?
Ni kama almost one week nyuma unatakiwa uanze kuandaa.
Okay. Achilia mbali maisha ya kicomedian. Kuna biashara nyingine ambayo unafanya mpaka inaendesha kazi yako mjini?
Nadhani mimi ni yani naweza nikasema sanaa ya uandaaji wa maudhui ya ucheshi mtandaoni na kwenye majukwaa. Nadhani kazi ambayo naweza nikasema iko out na hapa sina. Ila hii imenipa zaidi. Ila ni kwamba tu mimi mwenyewe ndio nijiongeze kwamba ngoja nifanye kitu extra. Lakini kwa muda huu hii imenitosheleza sana, inanitosheleza.
Na hauwezi kufanya kitu kingine chochote?
Lazima nitafanya.
Utafanya.
Nitafanya, yes.
Kama biashara gani pengine?
Nadhani nitawaletea wadada tu vitu vizuri, nitadili na wadada. Mimi ni dada, nitadili na wao.
Au utadili nao?
Nitadili na wadada.
Yes, Asma, una mpango pengine wa kuolewa?
Huo mpango anaopanga ni Mungu. Sasa nitakuwaje na mpango na niko single?
Uko single kabisa?
Yes.
Lakini mbona
Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitakudra, natamani sana nipate mwanaume anayenielewa.
Kweli?
Yaani anayenielewa na awe na ile yani awe ana si nikwambie kitu gani? Lakini tu Mwenyezi Mungu hatuwezi kwa sababu Mwenyezi Mungu akupa unachokitaka wewe. Mimi na uhakika Mwenyezi Mungu anakupa unachokistahili. So mimi naombaga Mwenyezi Mungu anipe huyu atakayekuwa mimi namstahili.
Unatamani mwanaume aina gani? Kwa sababu kuna wengine wanasema awe na hela kidogo, awe na kazi kidogo, asiwe
Mchuzi lazima, mchuzi muhimu. Mchuzi muhimu. Vingine ni imani, dua, Mwenyezi Mungu amjalie awe mtu alionyooka.
Lakini si umeona umesikia sikia mahali ya misa ng'ombe zaidi ya 30.
Oya, si mimi nitakopo ngapi?
Kwa hiyo
Wewe nikaongea na kina Koi vizuri, niwaambieni jamani kaka zangu nyie ongeeni kama mimi wanisupport.
kumbe kwani kaka kumbe. Kuna watu wanasema mara kuna urafiki fulani wa kimahusiano.
Lazima viwepo tu kwenye uso wa jamii.
Kumbe.